Angazia mpenzi mtazamaji, taarifa ambapo WAZAZI WAMESHAURIWA kuwa makini na wanao haswa wa kike walioko shuleni ili kuepukana na mimba za mapema. Akitoa wito huo wakati wa kupeana basari kwa wanafunzi wa shule za upili katika eneo la Sabatia, kaunti ya Vihiga, huku zaidi ya shilingi milioni 25 zikitarajiwa kunufaisha wanafunzi hao kuendeleza masomo yao. Mbunge wa eneo hilo Clement Sloya ametoa onyo kali kwa wale wanaopachika wanafunzi wadogo mimba kwamba watachukuliwa hatua za kisheria.
You do not take advantage of our kids again. Wewe kama ulioa, kama hujui kuoa, ukuje kwa ofisi ya constituency tukuonyeshe mahali utatoa bibi. Lakini wachana na watoto wadogo wa shule, tuwasomeshe. Na mtoto akipatikana, na mlisikia Deputy President pia amesema juzi, na chiefs wetu wanafanya kazi vizuri, assistant chiefs wetu wako committed, and we will support this administration from the beginning to the end. We have village elders, they are also working round the clock to ensure that we are putting a very firm foundation in our society. Lakini pia mtoto akipatikana kwa area yako ako na mimba, village elder wewe haujui, chief hajui, assistant chief hajui, mzee wa kanisa hajui. You know that is a collective responsibility. No student in Sabatia is going to be impregnated and the victims go scot-free. We will deal with you firmly to ensure that we want to put a straight and firm foundation.
Beneficiaries kwa mwaka huu tuko na wanafunzi 11,148, 11,148. Na pesa ile yote ile inaenda leo nje itakuwa 25,693,000. Si tunasonga? Hebu tuongeze makofi hapo kidogo.
Number of beneficiaries 11,148. That is a total amount of 25,693,000.